Labda Bwana Boniface, wewe pia unaulizwa kama kiongozi, mnafanya nini? Wananchi wanalalamika tu.
Sisi tunachofanya, mimi kama diwani nawasiliana kwanza na meneja wa ile zoni yenyewe. Kama nilivyosema, sisi tuna zoni ya Kimara na Magomeni. Tukiongea na meneja anatugaia mafundi. Yeye ana mafundi pale na watu wake technical. Tunaenda hadi eneo la tukio. Tukifika eneo la tukio tunawaambia hapa kwa pamoja, wananchi ndio wanasema kuna tatizo hili. Kwa wao sasa ni wajibu wao kugundua pale kuna tatizo gani. Lakini pia manager kwa kutokana na wao taratibu zao za kiofisi, mara nyingi inakuwa yeye ni si rahisi kumuona labda mkuu wao. Kwa naye kama pamekwama pale iko juu ya uwezo wake, anakuulia wewe tena diwani, anasema wewe ukienda kama kiongozi ukamwambia yule nimeenda kwa manager kashindwa, hata kuja kirahisi. Lakini mimi nikimwambia anaweza sema sawa kwenye mwaka ujao wa budget. Mimi nikifuatilia kwa DAWASCO au DAWASA, hizi mamlaka mbili wana namna nzuri ya kupata taarifa na wao wanatoa taarifa vizuri, ila moja lazima tukiri capacity hiyo hawana. Kwa mfano kwenye capacity wao, malengo yao kama kila siku au kila wiki mtu apate maji, hata katika utoaji wa taarifa wao, kwa mfano hapa nina mkataba wa huduma bora kwa mteja, huu ni wa wizara, wanawagawa wao kama guidelines. Humu wanajikomiti mpaka kwa siku moja, yaani wanajikomiti, ukiomba taarifa kila siku watakugaia baada ya siku moja. Ukiomba taarifa ya utekelezaji wa mpango wa sekta ndani ya siku 60 wanakugaia. Ukaomba labda swala labda la matatizo wanakupa siku 3, na wameandika kwenye mkataba huu. Mkataba ni kati ya sisi water user na wao wanaotoa. Lakini kwa nini hautekelezwi? Hautekelezwi kwa sababu ile capacity. Capacity kama walivyosema, moja katika miundombinu, sources za maji, lakini hata usimamizi wao lazima wajibadilishe. Kama DAWASCO au DAWASA wataendelea na utaratibu wa utoaji wa maji huu, hata ukitaka kama tutatumia maji ya bahari, lakini si wote watapata. Hata tukiamua kutumia bahari. Kwa sababu gani? Wizara ya Maji imeamua yenyewe masuala ya maji ifanye kama watu wanaofanya masuala ya umeme, na imeshindwa kujitofautisha wenyewe na umeme, maji na umeme. Umeme nikikosa kesho nitafika, ila nikikosa maji leo nitakufa. Sasa kwa nini nasema hivyo? Wilayani pale, katika wilaya nzima hakuna ofisa wa maji. Kwenye kata hatuna ofisa wa maji, kwenye mtaa hatuna ofisa wa maji. Ofisa wa maji unaenda kumpata mkoani, ndio kuna mtu ana ofisa wa maji. Huyo ofisa wa maji abi channeled kwa mkurugenzi. Yaani sisi baraza madiwani tukikaa hatuna mtu wa DAWASCO au DAWASA tunaweza tukamuoji masuala ya maji, isipokuwa sisi tuna injinia wetu kwa ajili ya maji ya serikali za mitaa, na kama watu wamekuja kuchimbia visima, huyo ndio kuja. Kila masuala ya DAWASCO tutasema mheshimiwa, hiyo ni mamlaka nyingine, hatuna mtu huyo mle ndani. Sasa hiyo inafanyika kwenye umeme kweli, mtu wa labda manager wa wilaya umeme, ikitokea tunaweza tukamwomba mkurugenzi labda mwambie sehemu fulani kuna tatizo, lakini wa maji huwezi kumwambia kwa namna hiyo afu tatizo lile likaisha. Tulikuwa tunahitaji kumshusha kuanzia wilaya, tuwe na mtu wa mamlaka hiyo ya maji wa wizara. Tukimwambia kuhusu DAWASCO anafanya jambo fulani, anajua kabisa kwamba sehemu ile kuna mtu fulani na anaenda anashughulikia yeye na manager. Sasa tofauti yake hiyo hatuna. Sasa mtendaji wa mtaa awe ni moja ya kazi zake kumpa taarifa mtu yule wa kata tu, kwa sababu hatuwezi kuajiri watu wengi. Basi kama tulivyokuwa na afisa kilimo kila kata, afisa afya kila kata, auxiliary police kila kata, tuwe na mtu wa maji wa kila kata kwa ajili ya kuchannel kwamba sehemu fulani kuna tatizo. Hapo ndo tunakosa. Ndio maana nasema taarifa pekee hata humo wamejikomiti kwamba ndani ya saa masaa 24 watakugaia. Hizi taarifa zinakizi kuondoa tatizo la maji, haiwezekani kutokana na miundo yenyewe na utaratibu wa kazi walivyojipangia. Wao ni watu wa muhimu sana, lazima wajitambue.
Tunashukuru sana.
Kulingana na maelezo ya Mheshimiwa Diwani ni kwamba mtiririko wa viongozi wa huduma za maji haujakaa vizuri, kwa sababu kwa mantiki hiyo taarifa zitakuwa zinachelewa kuwafikia wananchi wake. Serikali inachukua changamoto zipi katika kubadilisha huo mfumo katika swala zima la uongozi? Swali langu la pili ni kwamba kuna mmoja kati ya viongozi alisema kwamba kuna baadhi ya eneo katika huu mji wanapata maji katika masaa 6 au 7 ambayo ni maeneo ambayo yana miinuko. Sasa serikali inachukua changamoto zipi kuhakikisha maji yanatoka masaa 24, kwa sababu maji yanatakiwa yapatikane kwa muda wote, kwa sababu maji ni uhai. Sasa kwa masaa hayo ambayo hayatoshelezi inakuweje?
Pamoja na michakato mbalimbali ambayo iliyopo kwa serikali pamoja na DAWASCO katika kueneza maji kwa wananchi, lakini bado kuna changamoto nyingi ambazo zinawakabili wananchi katika kupata swala zima la maji. Katika maeneo mengi ya mijini na vijijini wanapata maji kwa njia ya visima, lakini bado kuna tatizo kubwa kuhusiana na swala la visima. Je, ili swala la visima kwa wananchi wanaopata maji haya vinatosheleza kwa wakazi wa eneo husika?
Nashukuru nimekutana leo na diwani wangu Pia na mwakilishi wa EWURA. Sehemu ninayotoka mimi ina maji ambayo kidogo yanatosheleza. Ni swali kwa Mheshimiwa Diwani, ni kitu gani kinafanyika kuhakikisha watu ambao wanakuwa pembeni hapo wanaepukana na ile tatizo la maji? Lakini vile vile swali tena kwa mwakilishi wa EWURA, ni kitu gani kinafanyika kuhakikisha tunakuwa tunapata maji? Kwa sababu tukiangalia Dar es Salaam ni sehemu ambayo inapatikana maji mengi sana ya chumvi au ya visima ukitofautisha na maji ya kawaida. Ni njia gani ambazo mtatumia nyie kuhakikisha kwamba maji ya kisima yanakuwa hayatumiki sana?
Kwa kifupi naweza nikasema nitakukaribisha tena, lakini najua kwamba EWURA huwa hamshughuliki na supply, nyewe mnashughulikia zaidi na usimamizi. Lakini bado swali nadhani lipo pale pale kwamba tatizo linaloonekana ni kwamba nadhani hata diwani ameizungumzia kwamba bado maji yanayopatikana mengi yanaonekana ni yale ambayo ni kama ya dharura, so yale ambayo ni ya maji ambayo tunasema ya kunywa, yani maji ambayo yanatoka kutoka bomba. Kama mjini hali ni hii, tena jiji kuu kama Dar es Salaam, basi hata huko mikoani hatutaki hata kujua hali itakuwa vipi.
Katika hali kama ya Dar es Salaam ambayo labda nikuhakikishie kwamba sehemu nyingine miji mikuu ya mikoa haipo hivyo. Kule kuna hali nzuri za huduma kuliko huku. Kwa hiyo matatizo unayokuta Dar es Salaam ni ya Dar es Salaam tu. Sasa katika hali ilivyo Dar es Salaam na katika hali ambayo upatikanaji wa maji sio mzuri, ndio maana EWURA sasa tunaingia kati. Nadhani kabla ya mwisho wa mwaka huu tunataka kuangalia namna ya kuhalalisha hiyo biashara ili kuhakikisha kwamba maji ni maji, na kama alivyokuwa anasema kwamba maji ya visima sio mabaya na kama dada alivyosema DAWASCO na DAWASA wanachimba visima wanaweka kwenye mabomba. Maji ya visima sio mabaya ila useme kama ni maji ya visima ambayo vimejengwa katika mazingira ambayo sio salama, hayo ndio maji mabaya.
Sawa, labda kwa kumalizia tu maoni yako kuhusiana na mpango huu wa uwazi na huduma za maji.
Mimi nadhani mpango huu wa uwazi kama ilivyo ni mzuri, na nadhani hapa kitu tunachozungumzia ni ushirikishwaji wa wananchi. Kama tulivyoona tatizo la Dar es Salaam ni kubwa, serikali inaendelea kuitafutia ufumbuzi, lakini katika hali hii ya mpito ni vizuri wananchi wakaweza kushirikishwa, kulijua kwanza, kulijua na kulitambua tatizo na kuangalia mchango wa wananchi utakuwaje. Kama tunavyosema watu wenye visima tuwashirikishe namna gani wanaweza wakaziba lile pengo la maji ambayo hayapo, wakati tunasubiri kupata maji ya mtiririko ambayo yanatoka kwenye mito na maziwa.
Nashukuru sana. Bwana Boniface, kwa kumalizia, kulikuwa na maswali kadhaa umeulizwa, labda tusaidie kujibu na pia kwa ajili ya kuhitimisha.
Tuna organize wananchi, tunakuwa na visima vya mradi. Visima vya mradi vinaweza vikawa vya aina tatu. Moja ni mtu binafsi anaweza kufanya mradi wake wa kuuza maji, anaenda kwenye makampuni ya kuchimba visima, anagharamia zile gharama, anachimba kwa ajili ya kusupply watu wa eneo la karibu. Kwa mtu wa namna hiyo, na sisi pia kama viongozi wa wananchi tunamuencourage kwa sababu anapunguza ukubwa wa tatizo. Sisi sasa kupitia halmashauri tuna mifuko pale ya maji inatoka kwa wahisani nje, na muda mwingine hata serikali nayo inatoa fedha hizo kwa ajili ya visima sehemu ambayo maji hayafiki. Serikali wanafahamu. Dar es Salaam kuna sehemu mbaya kuliko vijijini kwenyewe. Kwa mfano kuna sehemu zinaitwa Goba, Chenzudi, Msakuzi, kuna sehemu inaitwa Msumi huko, Makabe, Majohe, Kwembe, Kibwegere, Sigani, Saranga. Hizo sehemu ukienda hakuna tofauti, kwa inawezekana hata Moshi pazuri, ila Dar es Salaam na wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo sehemu hizo alternative ya maji, kwa sababu huku tumekosa kabisa, basi haya maji ya miradi ndio sehemu yao. Kwa hiyo tunawaorganize. Lakini alternative ya tatu, DAWASCO pale wanapotuambia pressure hakuna, sisi na wananchi tunajiorganize, tunatengeneza visima vyetu vikubwa, tank za kuweka maji. Tunakubaliana wananchi wote sasa tusiaguse yale maji, watuletee bomba la nchi 4 liende moja kwa moja kwenye tenki la maji. Alafu then kwenye tenki la maji tutakuwa na water vioski. Na mwisho kabisa ni kwa sehemu hizi ambazo ni peri-urban areas, maji kufika ni ndoto inaonekana. Hata Mchina, mabomba ya Mchina tunawasema huko mjini huko hayajafika sehemu hizo zilizotajwa, Saranga huko, Kwembe, Goba. Sasa serikali iangalie alternative. Maji ya chumvi hatuyapendi kwa sababu ya quality yake. Huu uwazi tunaofanya tunataka serikali itufanyie, na sisi wananchi tufanye vile vile uwazi, tuwe sehemu zote mbili, D by D. Tusio tu tunataka serikali wawe wawazi, Wakati huo huo sisi wananchi tukipata hizi fursa ya kusimamia miradi na sisi tunakula hizi fedha. Hilo ni jambo baya sana.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Tulikuwa tuna mjadala mkubwa kuhusiana na upatikanaji wa maji jijini Dar es Salaam na mpango wa kuendesha serikali kwa uwazi, yani OGP. Kama wewe mtazamaji ungependa kipindi hiki kikufikie popote ulipo, ni rahisi sana. Tunahitaji ushirikiano wako popote ulipo, na kila unapoiona kamera ya kipindi hiki cha Changamoto uweze kuwasaidia wenzako kuhusiana na mada husika. Unaweza kutuandikia pia kwa anwani zetu ambazo ni Changamoto, sanduku la posta 105144 Dar es Salaam. Ukatupigia simu kwa namba ya Dar es Salaam namba 2182405, ukatutumia fax kwa namba ya Dar es Salaam 2182596 au barua pepe changamoto@compass-tz.com. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi. Tunawashukuru sana wageni wetu wote ambao wametusaidia kuchangia na kufanikisha kipindi chetu. Mimi ni Maria Sarungi Tsehai, nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vijavyo. Asanteni na kwaherini.